Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Bwana. Na mshukuru Mungu ambaye ametupa tena asubuhi nyingine ambayo tunasogea mbele zake kwa ajili ya kuendelea kupokea kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yetu. Amen. Kabla sijakuletea ujumbe wa neno la Mungu, niombe kutangaza kitu cha namna hii ya kwamba leo ni tarehe 31 ya mwezi huu wa Januari, na inapofika saa 6 usiku wa leo tunaingia malango ya Februari. Kwa hiyo nikukaribishe kwenye ibada ya jioni pamoja na mafundisho na maombi. Tutaomba kuliombea lango la Februari. Sema amen. Tutaomba juu ya lango la Februari, na niombe ujipange vizuri kabisa, na wale walioko online karibu katika hayo maombi na tutayasukuma. Na leo jioni, kwa kuwa na muda mpana kabisa, ninaamini kila mmoja atakayeshiriki yale maombi, Mungu atafanya kitu. Mabibi na mabwana, nipende kukwambia hivi, mwaka jana Mungu amekupa kuomba sana, na ulipofika Disemba uliomba sana, na ulipoingia Januari pia uliomba sana. Na huu mwezi wa Januari ni mwezi ambao ni msingi, ndio msingi uliobeba miezi 11 iliyobaki. Kwa Bwana ni mwezi wa malimbuko. Kwa hiyo ni mwezi ambao unajitoa kuweka msingi wa maombi, kuweka maono yako vizuri, kupanga mambo yako, na utaona Januari inapita, watoto wameenda shule, watu wamerejea kazini, kwenye makampuni, kila kitu kimekaa sawa. Lakini mwezi wa pili tunaomba kile tulichoomba, Mungu akajibu kwa jina la Yesu. Sema amina. Mungu akajibu kwa jina la Yesu. Na mwambie Mungu kabisa ya kwamba Januari imepita, ninaomba ile package ya Februari Mungu kafanye. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaendelea na kichwa kinachosema nguvu ya agano katika kurejesha vilivyozuiliwa katika maisha yako. Nguvu ya agano katika kurejesha vilivyozuiliwa katika maisha yako. Na niseme kitu cha namna hii. Siku ya jana tuliona vizuri kabisa jinsi ambavyo Mungu alishuka akaweka agano la milele kwa mtu anaitwa Nuhu na vizazi vyake vyote. Agano lile aliliweka kati ya Nuhu na maisha yake, kizazi baada ya kizazi. Nikazungumza nikasema kwenye agano lazima kuwe na makubaliano, na hayo makubaliano yanaweza yakawa kwa maandishi au kwa ishara ambayo itasimama kuhakikisha kila upande unazingatia hayo makubaliano. Sema amen. Na kama upande mmoja ukienda kinyume na huo mkataba au hayo makubaliano au agano, basi upande wa pili unakuwa kinyume na ule upande uliovunja ule mkataba. Na ndio maana unaangalia hata katika serikali, kama serikali inaingia mkataba na kampuni au shirika fulani, wanakaa wanasaini na ule mkataba unahifadhiwa. Kuna mikataba ya kudumu, kuna mikataba ya muda mfupi. Kwa hiyo nikasema lazima kunakuwa na alama. Sasa asubuhi ya leo nina muda ambao ni mchache, lakini Mungu anakwenda kuachilia kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Sasa naomba ili tuweze kufika mahali tukaomba, kwa sababu furaha yangu ni kuona kila siku tunapata muda wa kuomba. Naomba tuingie kwenye ujumbe wa neno la Mungu kutoka Samueli wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 3 mpaka ule wa 12. Samueli wa kwanza ile sura ya 7 na ule mstari wa 3 na wa 12, naomba tusome. Basi Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleni mbali miungu migeni, nayo Mashtorethi yatoke kwenu. Mkamtengenezee Bwana mioyo yenu, mkamtumikie yeye peke yake. Naomba tuseme mkamtumikie yeye peke yake. Anasema peke yake, naye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakayaondoa Mabaali na Mashtorethi, wakamtumikia Bwana peke yake, Bwana peke yake.
Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema, huko tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe wa Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa wakawafuatia Wafilisti wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari. Mstari wa 12, ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Eben Ezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumalize mstari mmoja, Yeremia 31 mstari wa 9. Yeremia 31 mstari ule wa 9. Biblia inasema, watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka. Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Efraim ni mzaliwa wa kwanza wangu. Mabibi na mabwana, nianze asubuhi ya leo kwa kusema hivi. Mungu alipolichagua taifa la Israeli aliweka nalo agano, na alianza kuweka agano na mtu anaitwa Ibrahim, na kizazi cha Ibrahim, Isaka na Yakobo. Wenyewe tu familia hii ilijenga madhabahu 7 wakiweka maagano kadha wa kadha. Kila walipokwenda, kila Mungu alipotamka jambo, hata kama alitamka jambo la uzazi au aliwapeleka eneo fulani, walijenga madhabahu wakatoa matamko pale. Na kama unakumbuka, Yakobo ni miongoni mwa mtu aliyekuwa porini akaweka agano, hakuwa na kingine chochote, akasimamisha jiwe akatoa matamko pale na Mungu akayasimamia. Ndio maana nikakwambia agano lazima liwe na ushahidi, lazima liwe na kitu ambacho kinaonyesha kwamba tuna makubaliano. Sasa sikiliza, Mungu alikuwa amewaambia Waisraeli ya kwamba mtanitumikia mimi peke yangu, lakini siku mtageuka mkaiandama miungu mingine, mkashikamana na mataifa mengine, yule Mungu aliyewaokoa Misri, aliyetuokoa kutoka Misri akawaleta katika nchi yenu, kama mtakuwa mmemwacha mkaitumikia ile miungu, mimi Mungu nitawainulia maadui, watawapiga na kuwatesa, lakini mkinirudia nami nitawarudia. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Mkinirudia nami nitawarudia. Huu ndio upendo Mungu alio nao. Na hata sasa napohubiri asubuhi ya leo, unaweza ukawaza kurudi kwa Bwana. Kuna kitu nataka nizungumze hapa, ili tukiingia kuomba, usiombe kama vile tu unaomba, na usikae kama tu umekuja tu kwenye ibada kama mazoea, lakini tamani Mungu akuguse mahali ulipo katika jina la Yesu. Na mimi nina imani ya kwamba Mungu huyu ambaye tunamhubiri na kumtumikia kwenye hii madhabahu ana nia Ya kukubadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa Mungu akawa amewaambia Waisraeli ya kwamba hakikisheni hamvunji hili agano. Na ndio maana katika amri 10 inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Sasa unapokuwa na hiyo miungu, anasema nawapatiliza wana maovu ya baba zenu, na si baba zenu tu, na kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Lakini hajamaliza, lakini anasema nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Sema amen. Israeli akafika mahali akamwacha Bwana, akaanza kuitumikia miungu mingine, miungu mingine. Mpendwa, shida ulio nayo si kwamba Mungu hayupo. Shida ulio nayo si kwamba Mungu hajibu. Shida yako ni hii moja tu, michanganyo ulio nayo. Hii ndio shida. Unamwabudu Mungu leo, lakini mchana huamini hata kile ulichoomba. Lakini nataka nikwambie, ukisimama na Mungu kisawasawa, Mungu wetu ni mwaminifu, anatenda kwa jina la Bwana. Sema amen. Sema amen. Hawa watu wakageuka. Biblia inasema wakageukia Maashtorethi. Unaposoma Maombolezo 5:7 anasema baba zetu walitenda dhambi, sasa wapo, sisi tumeachukua maovu yao. Walitenda dhambi. Kwa hiyo ukikosa agano na Mungu, ukikosa ulinzi na Mungu, ukikosa ishara inayoonyesha ya kwamba mimi ni wa Bwana, adui atakushambulia tu. Na mimi niwaambie watu wengi ambao mko hapa asubuhi ya leo, mabibi na mabwana, asilimia karibu 90 ya vita yako unayopitia ni vita ulioirithi, na inawezekana si ya kwako. Na ndio maana unatakiwa ujue sana. Niliwaambia watu kwenye masomo haya ambayo saa ingine amebeba kitu kinaitwa kufunguliwa, ni lazima ujue sana kuifuatilia historia. Usiwe tu unaingia kwenye maombi alimradi, kwa sababu kila mtu anapokutana na jaribu yanasema shindwa kwa jina la Yesu, shindwa kwa jina la Yesu. Sio kila jaribu linakuja kwako ni shetani amelileta. Vitu vingine vimesababishwa na sisi wenyewe. Hebu tupungiane hewani kama tunaelewana, mabibi na mabwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mahali nataka nikupeleke na ninajua tutafika kwa jina la Yesu. Sema amen. Sasa mabibi na mabwana, hawa watu walipomkosea Bwana wakatumikia Maashtorethi. Leo tungesema wakaenda kwenye ushirikina wa kuchanja chale, wakachanja, wakwenda kwa waganga wa kutoa kafara, wa kutoa mbuzi, yani wakaitegemea miungu mingine, wakajenga na madhabahu, wakaweka maagano. Na huwezi kujenga madhabahu bila matamko, bila sadaka. Kwa ina maana walibeba sadaka, na hizo sadaka ni wanyama na damu, wakaweka. Mungu akachukia, aliachilia maadui, aliwapiga Israeli. Maadui waliwapiga Israeli mpaka wakachoka. Sasa wanamwambia Musa, wanamwambia Samueli, Samueli tusaidie hapa, tunataka kurudi kwa Bwana. Samueli anawaambia yaondoeni Maashtorethi. Sikiliza mabibi na mabwana, kuna kitu kinaitwa agano. Sasa kama kuna agano lolote unalotembea nalo kwenye familia, kwenye ukoo, huwezi kuweka agano juu ya agano. Lazima uvunje lile la kwanza ili ujenge la pili. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina. Huwezi ukajenga agano juu ya agano. Ni lazima lile la kwanza ulivunje, alafu weke agano jipya, agano lingine, na hilo agano jipya ni lazima ulisimamie. Tatizo letu kubwa, tunakuja kanisani, tunashiriki chakula cha Bwana, hatujui na lile ni agano, lakini tukitoka maisha ni yale yale, dhambi ni zile zile. Huku tunataka kumtumikia Bwana, huku tunajifanya wa kisasa. Unakuta tu mtu yupo anatenda dhambi yake, anakuambia kwani ulevi kuna nini? Kwani kuwa na friend boy na friend girl kuna shida gani? Na mnaondoka zenu, mnaenda na South Africa, mnakaa huko, mnafanya na dhambi zenu, mnakwenda huku. Saa nyingine huendi kwenye maombi, ukija kwenye maombi unakuja kwenye maombi kisomi kisomi, unakuja kwenye maombi na cheo chako na ukubwa wako na kila ulicho nacho. Mpendwa, ukija mbele za Mungu aliye hai, nyenyekea na kutetemeka kwa jina la Yesu. Naongea na mtu hapa, sema amen. Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Ukienda kinyume na yeye anakuwa kinyume na wewe. Anataka kwenda mahali ambapo tutaomba. Wakamwambia Samuel, Samuel, tusaidie, tusaidie kumlilia Bwana. Samuel akawaambia ni kazi ndogo tu, acheni kila kitu chenu, twendeni Mispa. Na Mispa ni bondeni, ni eneo la bonde. Wakakusanyana wote. Unisikilize kwa makini, hii ndio pointi yangu ambayo inanifanya asubuhi ya leo niingie na wewe kwenye maombi, na ninaamini kila aliyefika kwenye ibada hii utaondoka na kitu. Sema amina. Utaondoka na kitu. Naamini haujaja hapa kwa bahati mbaya, huo mguu haujakanyaga hapa kwa bahati mbaya. Kuacha kila kitu na kuamka kuja hapa na kuambia hata wewe unayetufuatilia kwenye mtandao, kwenye ibada hii italeta majibu kwako katika jina la Yesu. Sema amen. Samueli akawaambia, okay, dhambi yenu ni hii. Jambo la kwanza, iondoeni ile miungu. Unaona, wanavunja agano la kwanza, agano ambalo waliweka na miungu. Huwezi kubadilika mpendwa, mpaka umevunja hicho ambacho kimekufanya ukawa kama ulivyo. Sikiliza, kila aliyeko hapa na kila anayefuatilia ibada hii, yani wewe unayenitazama saa hii, kuna kitu ambacho umetembea nacho miaka na miaka, hata ukivuka mwaka, kama ni ugonjwa uko nao, kama ni majaribu uko nayo, mengine unaweza ukawa unajibiwa, lakini kuna kongwa limekushikilia mahali na kilo kongwa hujapata majibu yake. Nataka nikwambie, ni lazima ukubali kutulia kwanza, kuangalia ni wapi nilipokosea. Vita hii nilio nayo, hebu tupunge mkono kidogo, enda kwenye historia. Vita hii nilio nayo, je, imeanzia kwangu? Au vita hii ipo kwa wazazi? Vita hii imeanzia kwa babu zangu, wao waliishije? Ndoa za kwetu zimekakaje? Uchumi wa kwetu umekakaje? Je, kuna mtu katika familia yetu amewahi kufanikiwa viwango hivi ninavyotaka? Je, aina ya ndoa ninayoitaka, kuna mtu kwenye ukoo amewahi kuwa na ndoa kama ninayoitaka? Okay, mimi nataka elimu. Kwenye hii elimu, kuna mtu yeyote kwenye ukoo amewahi kusoma viwango hivi? Ukienda kwa historia utakuja kugundua mahali vita ilipo, na ukipigana sawasawa unakwenda kuvuka katika jina la Yesu. Sema amen. Jina la Bwana libariki. Kwa hiyo anawaambia ondoeni kwanza, na kiukweli wakayaondoa Mastorethi na Mabaali. Sasa walipokuwa wanafanya hiyo ibada, huu ndio msingi wa somo langu asubuhi ya leo. Wafilisti ambao ni maadui wakasikia kwamba Israeli yuko Mispa na wameacha kila kitu, wako Mispa. Kwa hiyo Wafilisti, uniangalie huku mbele, wakawatokea kwa siri, wakawazunguka pande zote, na wao wamekaa kule bondeni. Israeli anainua macho namna hii, haoni pa kutokea. Angalia wapendwa, kama umekaa kwenye ibada hii, fikiri mara mbili mbili. Israeli anamwambia Musa, anamwambia Samueli, Samueli, usiache kumlilia Bwana ili atuokoe na Wafilisti. Manake wanamwambia omba, mlilie Bwana. Samueli hakuomba. Soma andiko vizuri. Najua wewe ni mwombaji mzuri sana. Samueli hakuomba. Wao wanamwambia omba, yeye haombi. Na maadui bado amezunguka. Na kuna mtu amekuja kwenye ibada impendwa, ni kama umezungukwa. Ninasema na mtu hapa na mwingine yuko kwenye mtandao, sikia neno la Bwana. Kuna mtu mpaka Januari hajui aelekee wapi, ndoa haijakaa sawa, uchumi haujakaa sawa. Kuna mtu nimeongea naye jana, ananiambia watoto wawili hawajaenda shule na Januari inaisha, na kwa sababu ya uchumi. Anakuambia hapa sina kodi, sijui naelekea wapi. Mwingine anakuja anakuambia mpaka saa hii Mume wangu na mimi mwenyewe hatuna kitu cha kufanya. Anaitiwa kazi, hakuna kitu kinatokea. Mara anaambiwa amepewa mtu mwingine. Tuko mahali hapa, tumefika mahali tumeamua kunyamaza Mlawi. Mtu mmoja ananiambia tumeamua siku mbili hatujala. Tulichokuwa nacho kidogo tumenunua chakula tukawapa watoto, tumekaa hapa. Kama ni kufa na kufa na tufe. Yaani kuna mtu amezungukwa hapa. Wapendwa, unaona tu watu wamekaa. Yaani watu wamekaa kwenye kiti. Unaona jinsi watu ambavyo wanakuja kwenye ibada mbalimbali. Unadhani watu wako salama. Kuna watu wamezungukwa hujawahi ona. Na kuna mtu mmoja ambaye anasema kabisa, mtumishi, ni kama unasema na mimi. Miaka nenda rudi, hata nifanye biashara hakuna kitu chochote. Kwenye mahusiano hakuna kitu chochote. Nikienda huku kila kitu ni msiba, ni msiba, ni msiba. Iko neema. Sema amina. Asubuhi ya leo sikiliza nikwambie, alafu tuingie kwenye maombi, utaelewa ninachokuambia. Samueli hajaomba. Alichofanya akakimbilia mwana kondoo mchanga. Sasa Israeli nafikiri walikuwa wanamwambia Samueli, huu sio muda wa sadaka, sio muda. Samueli anajua hawa watu wana agano na nani? Na Mastorithi. Nani amekumbuka hapo? Nani amekumbuka? Sema amina. Hawa wameaondoa, ila lile agano halijaondoka. Lile agano halijaondoka. Kwa lazima niweke agano lingine. Hawa watu walikuwa na miungu wanaitolea sadaka. Kwa lazima nijenge madhabahu ya Mungu aliye hai. Hebu punga mkono kama umenielewa kwa jina la Yesu. Sema amen. Lazima nihakikishe hawa Waisraeli dakika chache wameiondoa hii miungu wameiweka, lakini wana matamko na makubaliano kwenye madhabahu za Mastoreth. Kwa hiyo na mimi lazima nivunje hilo agano, niweke agano lingine kwa haraka, ili nimlilie Bwana Mungu aone agano nililosimamisha. Sema amina. Alipofanya hivyo, akamaliza kutoa ile sadaka ya mwana kondoo mchanga, akainua mikono yake juu na macho yake akamlilia Bwana. Ghafla ngurumo ikatoka mbinguni, ngurumo kubwa sana ikaanza kuwafadhaisha Wafilisti, na Wafilisti wakakimbia. Israeli akawa na nguvu akawakimbiza. Ndivyo asubuhi ya leo, mabibi na mabwana, utakapoweka agano na Yesu, utakapoweka agano, hatuna agano lingine. Agano tulilo nalo ni la damu ya Yesu peke yake, na hii damu ya Yesu inanena mema. Tukibeba hiyo damu inanena mema. Hiyo damu ya ukombozi ni ya kutupatanisha na Bwana. Tunaibeba hiyo damu, tunavunja nayo maagano yote yaliyoambatana na maisha yetu. Tunamwambia Yesu, kwa alama ya damu yako tunaomba, e Bwana, nenda nasi. Nami nakuhakikishia Februari yako sio ya kawaida katika jina la Yesu, maana Bwana atatembea na wewe. Sema amina. Sema amina. Ndio maana ule mstari wa Yeremia niliyosoma anasema watakuja kwa kulia. It is true. Umekuja na kilio chako, uko hapa. Hakuna mtu ambaye hana kilio, hakuna. Yawezekana hata mimi ninayehubiri na kilio changu kwenye maisha yangu au familia. Watakuja. Sasa mpendwa, umetoka nyumbani, umebeba kilio gani? Na umekaa hapo na unanitazama kwenye mtandao, umebeba kilio gani? Anasema na kwa maombi nitawaongoza. Sema amina. Kwa hiyo kuna maongozi mengine, hebu sema ehe. Kuna maongozi mengine huwezi kuyapata kwa mtu, utayapata kwa Mungu peke yake kupitia maombi. Ndio maana unaweza ukapambana kwa mdomo, ukapambana, ukapambana, itashindikana. Rudi msalabani kaombe. Watakuja kwa kilio, maana hao watu wana vilio, na lazima ujue kilio chako nini. Anasema na kwa maombi mimi Mungu nitawaongoza. Kwa hiyo mtu yeyote anayekaa katika Roho Mtakatifu anaongozwa kwenye hayo maombi kuziendea njia salama za Mungu aliye hai. Anasema nitawaendesha penye mito ya maji. Kwa nini? Kwa sababu huku alikotoka wanakufa kwa kiu, ni sehemu kame, ni sehemu isiyoeleweka. Lakini madam wamekuja kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, kuanzia sasa madhabahu ya Mungu aliye hai itawaendesha. Haiwaendeshi kwenye mateso au kwenye mikono ya adui, lakini ni kwenye mito ya maji, manake baraka. Sema amen.
Anasema katika njia iliyonyoka. Ndio pale mtu anakuambia nilianza biashara ikafa, nilianza mahusiano yakafa, hiyo njia haijanyoka. Ukoo wetu na mafarakano, hiyo njia haijanyoka. Mimi nakataliwa kila siku, kila nikikaa hapa nakataliwa tu, nakataliwa tu. Nikiongea watu hawanielewi. Ndugu zangu wananichukia, wananiitaga mimi mchawi. Yaani wewe safari yako huna siku umekuwa na raha. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, kwa maombi haya Bwana akakuongoze katika jina la Yesu. Anayetaka kuongozwa na Bwana mwaka huu ainue mkono juu aseme, Bwana, nimeongozwa na vitu vingine, lakini mwaka huu ninatamani mbingu peke yake iniongoze katika jina la Yesu. Sema amina. Anasema katika njia hiyo hawatajikwaa. Ninaomba mtu mmoja ufunge macho, uondoe kila kitu, ubaki na Yesu. Umwambie Yesu, ingia kwenye chombo changu, shughulika kwanza na mimi. Sijui ya watu wengine, lakini Yesu unajua msiba wangu. Wa kwangu sijaumaliza, siwezi shughulika na wajirani na wa ndugu yangu, nisaidie. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako tuombe. Muda wangu umeisha wapendwa. Simama kwa miguu yako, simama tu, shika sadaka yako. Na wale walioko kwenye mtandao, kamata sadaka yako nzuri. Tunatamani uongozwe na Bwana. Tunatamani kuvunja kila madhabahu ambayo imeshikilia maisha yako. Kinachofanya usione baraka, kuna jambo limesimama na ndio tunalishughulikia wiki hii ili urejeshwe kwa jina la Yesu. Sema amina. Ukiwa na Yesu ni bila shaka. Kwa niombe wale walioko kwenye mtandao, simama na sadaka yako. Kama iko kwenye simu, ishike hiyo simu kabisa wakati tunaomba hapa, na utaituma hiyo sadaka yako, na moja kwa moja utaiambatanisha na maombi haya, na Mungu atakusaidia. Inua mikono yako miwili juu mbele za Bwana. Funika tu kabisa macho yako. Funika tu macho yako kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako asubuhi hii. Ninakushukuru kwa kusema na maisha yangu. Ninajua Bwana Yesu, mapito ninayopita, mateso niliyo nayo, kila madhabahu iliyoshikilia maisha yangu inawezekana ina uhalali kwenye maisha yangu. Inawezekana mimi ni sehemu ya hiyo madhabahu. Inawezekana ni madhabahu ambayo niliunganishwa nayo bila mimi kujua. Yesu, ninakuja mbele zako, ninaibeba damu yako, damu ya agano iliyomwagika pale msalabani. Hiyo damu ya Bwana ikapenye kila eneo ambalo lina madai juu ya maisha yangu. Hiyo damu yako ikasimame kama fidia, ikasimame kama fidia, ikasimame kama fidia, iniokoe, initoe kwenye hilo kongwa, initoe kwenye hilo teso, initoe kwenye huo msiba. Nenda mbele za Bwana kwa toba, nenda mbele za Bwana kwa toba. Na wewe uliyeko kwenye mtandao, nenda mbele za Bwana kwa toba. Itia jina la Yesu Kristo, mwambie Bwana, ninasimama mahali palipoharibika, ninasimama Bwana kwenye malango yangu, ninasimama Bwana kule nilikozaliwa, ile asili ya kuzaliwa kwangu, ninasimama Bwana kwenye eneo ambalo ninaishi hapa Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam, ni Tanzania au nje ya Tanzania. Inawezekana hiyo ardhi ilibeba maagano, hiyo ardhi ilibeba laana, hiyo ardhi ilibeba mikosi, hiyo ardhi ilibeba balaa, hiyo ardhi imebeba maneno mabaya, imebeba roho ya mafarakano. Inawezekana hiyo ardhi imebeba roho za kutokufanikiwa, imebeba laana za majina, imebeba laana za maneno. Mungu wa Ibrahim, tunaiachilia e Bwana damu yako asubuhi ya leo. Tunaomba rehema, damu yako ni ya urejesho. Neno lako linasema watakuja kwa kulia. Mwangalie huyo ambaye saa hii analia, e Bwana. Mwingine yuko kwenye mtandao, e Bwana, ninaomba kilio chake kikufikia asubuhi ya leo. Analia Bwana, amewaleta watoto wake, ameleta ndoa yake, ameleta mume wake, ameleta mke wake. Wengine wamebeba uchumi wao, wengine kampuni zao, wengine wanapita kwenye vilio vya mahusiano, wengine e Bwana, kila wanachofanya hakifanikiwi, wakigusa hiki kinakufa. Ile roho ya mauti imetesa maisha yetu. Asubuhi ya leo tunakuja Mbele zako El Shaddai, El Kibo, tunaibeba damu yako, tunaibeba damu yako, ibebe hiyo damu ya Yesu. Ninaona mtu aliye nenewa maneno mabaya, hebu saa hii futa hayo maneno, yafute. Ninaona mtoto wako ametamkiwa maneno mabaya, haijalishi alizalia nyumbani, haijalishi alikosea nini, haijalishi alifeli, haijalishi anavuta madawa ya kulevya, haijalishi ni mlevi, haijalishi angalia wazazi, lakini nenda mbele za Bwana, achilia damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu inakwenda kumponya. Neno la Bwana linasema ulituma neno lake waponya, watoa kwenye maangamizi. Asubuhi ya leo ninatuma neno liende mpaka kule nje ya nchi. Wale wanaonitazama, hilo neno likutoe kwenye maangamizi, likutoe kwenye mateso, likutoe kwenye kilio. Asubuhi ya leo Yehova, kwenye madhabahu yako, angalia kila mmoja anavyokulilia Yesu, sikia kilio chake. Inawezekana nafsi yake imekamatwa kwenye madhabahu za kiukoo, imekamatwa kwenye madhabahu za kifamilia. Inawezekana nafsi yake iko kwenye makaburi. Inawezekana anapokaa liko agano la uharibifu, agano la mafarakano. Tunaitia damu yako asubuhi ya leo, damu ya rehema, damu ya rehema. Hey Yesu, sikia kilio cha watu wako. Hey Yesu, sikia maombolezo ya watu wako. Umesema Bwana watakuja kwa kulia na wameleta vilio. Asubuhi ya leo penya mpaka penye huo mtandao, penya e Bwana mpaka nje ya nchi, kwa jina la Yesu. Kila anayetufuatilia popote alipo, e Bwana ukampe maongozi. Mwezi wa pili tunaotazamia kuingia baada ya masaa machache, tunateka baraka zetu, tunateka kibali chetu kwa jina la Yesu Kristo. Inua sadaka yako juu. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo, ninakusihi Yehova, huyu mtu aliyesikia ujumbe huu leo, awe yuko hapa au yuko kwenye mtandao, ninaomba neno hili la urejesho litimie kwake. Ukaone kilio, ukaone uchungu, ukaone machozi yake. Na Mungu uliye hai, kwa kuwa amekulilia, amekutazama wewe, ninaomba akapokee. Kila mmoja sema napokea kwa jina la Yesu, napokea, napokea, napokea. Kaa kwenye kiti chako tu ukisema napokea. Kaa kwenye hicho kiti chako, mwambie Yesu napokea, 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 napokea kwa jina la Yesu. Wote tuseme amen.